أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Taban, kwa mujibu wa tukio hili, pengine wasimamizi hakuandaa vizuri, ilikuwa tupate majlisi hasa kutoka kwa Maulana ambayo inanasibiana na huu mnasaba mzito, na sijui itafanya vipi, lakini kwa majlisi hii somo atakapobaila alfajr, yani Maulana alikuwa tusomee majlisi ya wafati wa Bibi Zainab, ambayo ni majlisi muhimu, majlisi nzito ya mama huyu mtakatifu. Lakini kwa ufupi, yeye mwenyewe Dr. Sheikh Saleh ameshamzungumza kwa ufupi Bibi Zainab, makamu yake na nafasi yake katika Uislamu, lakini vile vile nafasi yake hasa kwa wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim. Mama huyu kwa mujibu wa vitabu vya tarehe, ambaye amezaliwa mwaka wa 5 Hijria mpaka na katika mtoto wa kwanza wa kike wa Amirul Mu'minin, mtoto wa kwanza wa kike wa Bibi Fatima Zahra salatullahi wasalamuhu alaihima. Ni kwamba tunapomzungumza bibi huyu, mama huyu, katika siku hii ya mwezi 15 ya Rajab ambayo ndio inasadifu kifo chake, tunamzungumza mtu ambaye anatokana na kizazi kitakatifu, anatoka katika nyumba takatifu, kuanzia babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo halina shaka kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kwamba Mtume Muhammad ndiye kiumbe bora, ndiye mwanadamu aliyokamilika kuliko viumbe vyote, kuliko wanadamu wote. Hii haina shaka kwamba babu yake Bibi Zainab Ndiye mwanadamu aliyokamilika kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Ndiyo kiumbe pekee ambaye hajapata kumkosea Mungu katika mgongo wa ardhi. Hii ndio itikadi sahihi ya wafuasi wa Ahlul Bait. Tunaamini kwamba babu yake Bibi Zainab hakupata kumkosea Mungu, hakupata kufanya makosa ya aina yoyote, hakupata kufanya uchafu wa aina yoyote. Na itikadi yetu ni kwamba ametokea katika migongo mitakatifu, hata wazazi wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba watakallubaka fi sajidin, kwamba alikuwa akigeuka geuka katika migongo ya watu wenye kusujudu, si kusujudia masanamu, wakimsujudia Mungu mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba Bibi Zainab anatokana na babu huyu, na ndiyo itikadi safi kwamba sisi Mashia tunaamini kwamba Mtume yuko hivi, ni msafi, usafi huu hana mapungufu. Na ndio maana hata tunapokuja katika Qur'an zikapatikana aya ambazo dhahiri ukifasiri kwa haraka haraka itaonekana kwamba khitabu hii anaambiwa Mtume, kama ilivyo kwa mashuhuri kwa ndugu zetu Ahlus Sunna wanapokuja kwenye surati Abasa, pengine wanasema abasa watawalla, kwamba tendo hili la kukunja uso amelifanya Mtume. Mtume ndiyo amemkunjia uso kipofu, anjahu al-a'ma. Tukio hili sisi wafuasi wa Ahlul Baiti tunasema hapana, hata tukio hili siyo Mtume. Mtume hawezi kumkunjia mtu uso. Sisi tunamtakasha Bwana Mtume, tunamsafisha na tuhuma hii kwamba hawezi kufanya tukio. Bibi yake au babu yake Bibi Zainab hawezi kufanya tabia hii, madam tabia hii si tabia nzuri. Na sote tunakubaliana hapa kwamba kumkunjia mwenzio uso anapokuita halafu wewe ukamuonesha dharau fulani, sisi wenyewe kwa wenyewe hakuna ambaye anatafsiri tendo hilo ni katika tabia nzuri, hamna. Kwa hiyo seuze kwa Bwana Mtume ambaye Mungu mwenyewe anamwambia vipi? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba ewe Mtume uko juu, kwamba Mungu anamwambia kwamba wewe uko juu ya tabia nzuri katika sura za mwanzo mwanzo hizi, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ewe Muhammad, wewe uko juu ya tabia nzuri. Sasa tabaan, mtu ambaye yuko juu ya tabia nzuri, tabia nzuri zinajinasibisha kwake, zinafurahia kwamba zipo kwa Mtume. Sasa Qur'ani inasema hivi, halafu leo iweje mtu huyu ambaye yuko juu ya tabia nzuri, ambaye Mungu ndo anamsema hivyo, leo ipatikane sehemu nyingine Mungu huyu huyu anamwambia abasa watawalla. Je, ina maana kukunja uso ni katika tabia nzuri ambazo alizosifiwa nazo? Mtume hafanyi tabia mbaya, zote ni nzuri, na ndio maana tukaambiwa ni kigezo, zote ni nzuri. Hii ndio itikadi yetu kwa Mtume ambaye ni babu yake Bibi Zainab. Itikadi yetu hii, Mtume huyu ambaye amezaa kizazi kitakatifu hichi, kisafi, kitoharifu, alikuwa na tabia hizi safi. Kwa hiyo inapopatikana maneno ambayo yanamtoa katika tabia hizi, lazima hapo maulama waangalie vizuri tafsiri zao, wanavyofasiri ni sawa.
Kumnasibisha mtume kwamba amekuja kipofu, anataka uongofu, anataka kujua dini, tena anataka kujua dini, anataka kujua Uislamu, kupata mafunzo, halafu mtume amdhereu. Huyo sio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio yule aliyesifiwa walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Sio huyu ambaye Mungu anamsifu hivyo, ungalikuwa na msusuavu wa moyo na kibri, kujiona. Sio huyu, sio yule aliyemwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, sio huyu. Sisi tunaitakidi kwamba babu yake na Bibi Zainab ambaye tunamzungumza usiku huu wa mwezi 15 Rajab ni mtu ambaye hana chembe ya tabia akhlaki yoyote ambayo inaashiria ni katika tabia mbaya yoyote ile hana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu atuambia vipi? Nyinyi mnacho kigezo kizuri cha kufuata. Na ndio maana akatutaka tumfuate katika kila jambo dogo na kubwa. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, nifuateni. Mtume asema nifuateni, hajaika kaidi katika kitu fulani, katika kila kitu. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Anachosema, anachofanya, anachokitolea maelezo, anachokikubali, tumfuate, ndiyo kigezo. Huyu ndiyo babu wa mwanamke huyu, na baba yake ni Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi. Na kwa itikadi ya Waislamu walio wengi, majority, isipokuwa shadhan wachache, lakini walio wengi, madhehebu zote walio wengi wanakubaliana kwamba Ali ni mbora baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali al-Quran, Quran tukufu inalithibitisha hilo. Qurani tukufu inalithibitisha hilo kwamba baba yake na Bibi Zainab ambaye ni Ali ibn Abi Talib ndiye mwanamme bora baada ya Bwana Mtume, ndiyo mwanamme mtakatifu baada ya Bwana Mtume. Na ndio maana Qur'ani haikusita Mwenyezi Mungu kumwita Ali kwamba ni nafsi ya Mtume, ikamfanya ni nafsi. Qur'an imemwita Ali ni nafsi. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Aya hii ya tukio muhimu la mubahala, tukio kubwa, tukio la kuthibitisha tauhid na itikadi sahihi ya Uislamu, kuthibitisha kwamba iman ya Uislamu, kwamba Nabiyullah Isa si Mungu, si mtoto wa Mungu. Baada mazungumzo marefu na kuto kufikia muafaka, Mwenyezi Mungu anampa mwongozo mtume wake.
Basi tufanye maapizano katika tukio hili la kuthibitisha, ambao ndani yake kuna mambo muhimu, tukio kubwa zito ambao ndani yake linathibitisha mambo matatu mazuri kati ya Uislamu. Tukio la mubahala linathibitisha mambo matatu kwa haraka haraka, mazuri na muhimu. Kwanza, linathibitisha nafasi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Linathibitisha ubora wa nyumba ya Ali, na ndio maana katika tukio hili akawachukua hawa, akamchukua Hassan na Hussein katika nafasi ya watoto. Hajaenda na mtoto mwingine, pamoja na kwamba walikuwepo watoto wengi. Bwana Mtume alienda na watoto hawa wawili. Katika nisaana wa nisaakum akaenda na Zahara salawatullahi wasalamuhu alaiha. Hajenda na mke yoyote, pamoja walikuwepo wake wote, ukiacha Mama Khadija ambaye alikuwa kashatangulia mbele ya haki, lakini wengine wote walikuwepo, 9 walikuwepo. Alikuwepo Ummul Mu'minina Aisha, alikuwepo Ummul Mu'minina Ummu Salama, alikuwepo Hafsa, walikuwepo wote. Lakini Bwana Mtume akamchukua Zahara katika tukio hili, tukio la kwenda kuthibitisha Mtume yuko kwenye haki au yuko kwenye batil. Ina maana kama kuanguka Uislamu unaanguka hapa. Watu hawa wanaenda ima kuuangusha Uislamu au kuunyanyua Uislamu. Yaani mubahala, majadiliano, maapizano. Mtume anamchukua Zahara, hajaenda na mwingine. Nisaana wa nisaakum, akenda na mwanamke huyu mmoja tu ambaye amewakilisha wanawake wote duniani. Nafasi ya mwanamke hii. Lakini katika nafasi muhimu, aya inasema wa anfusana wa anfusakum. Wengine katika mufassirun wanasema la, anfusana ni yeye mwenyewe Mtume. Katika ile wa anfusana, wengine wanasema, wanatatizika, wanasema la, ni Mtume mwenyewe hapa. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kujiita yeye mwenyewe? Kuna mtu akasema mimi nakaa nasema Muhammad Abdi njoo, si mtasema jamani, shekhe leo vipi, mzima huyu? Hajavurugwa huko anakotoka leo, mbona najiita mwenyewe? Nimefika nimekaa pale, alafu sema Muhammad Abdi njoo. Lazima nyote mtaenda ofisini, Sheikh Jalala hebu njoo. Huyu mwenzio leo anajiita mwenyewe vipi? Hakuna mtu anajiita mwenyewe. Kul ta'alau, angalia, kul ta'alau, njooni nyinyi. Ina maana alikusema njooni tu na yeye tayari, na mimi nitakuja mimi. Njooni nyinyi, ta'alau. Halafu tunafanya nad'u, jamani, fi'il mudhari, nad'u, tuwaite, nad'u, tuwaite, tumwite nani na nani? Abnaana, tuwaite watoto wetu. Ye hayumu katika watoto, ye ndo muhitaji. Nad'u, tuwaite, tuje na watoto wetu. Sisi tuite watoto wetu na nyinyi muite wa kwenu.
Halafu sisi tuite wanawake na nyinyi mwaite wa kwenu. Halafu sisi tuite nafsi. Sasa ukiniambia hapa nafsi ni mtume mwenyewe, kwa hiyo mtume alijiita. Ndio itakuwa vichekesho. Mtume alijiita, tuite na nafsi zetu. Qur'ani inataka kuonyesha ile balagha baligh ya Qur'ani. Tuite nafsi, yani tu nafsi kusema wale watu wa karibu zaidi, wale ambao tunawaamini zaidi, wale watu ambao tunajua hawa wana uwezo kushika nafasi zetu, wana utukufu na ukamilifu. Na ndio maana ukenda kwa Sheikhul Mushakkikin wanamuita, mwenye Tafsirul Kabir, Tafsirul Kabir Fakhrur Razi, anasema kwamba laiti Ali asingekuwa na fadhila yoyote. Katika tafsiri hii ya huyu mwanachuoni mkubwa wa Kisuni mufassir, anasema Ali asingekuwa na fadhila yoyote, angekuwa hajapigana Khaibari, hayupo pale kwenye Khaibar ambapo Bwana Mtume alisema baraza al-imanu kullu ala shirki kulli, imani yote leo hapa ndio imeshiriki katika vita. Ali ndo alikuwa imani kullu. Alafu lile panga lake, pigo lile lilopiga Bwana Mtume akasema pigo lile, katika baadhi ya riwaya yuadil, ni sawa lile pigo lake tu. Kwa tafsiri nyingine unasema ni sawa na ibada za viumbe vingine wote, lile pigo lilopigwa pale, mbali ya swala zake, mbali ya funga zake, mbali ya ibada nyingine, lile pigo la siku ya Khandak. Huko Khaibar kuna mambo mengine mazito zaidi ya siku ya Khandak. Pale lile pigo lile ni sawa na funga na hizi itikafu zote zinazofanyika hizi, hazifikii lile pigo kule. Na alhamdulillah imesomewa riwaya mashaallah zinazungumzia fadhila na faida za itikafu. Tumesoma hapa, pumzi yako ukipumua hapo naandikiwa thawabu, na hizo zote haifikii lile pigo kule siku ya Khandak.
Nadi Haidari. Haidari.
Ukienda kwenye Khaibar huko ndo kuna maneno mashaallah mazito mazito. Baada ya kupewa bendera jamaa, siku ya kwanza akapewa wa kwanza aende akaifungue ngome. Sasa sijui Maulana hapa, naogopa sije kuambiwa natukana masahaba, haki sijui tuzungumze vipi ya Rabbi. Matukio haya ambayo yametokea katika tarehe, matukio haya ambayo yametokezea katika tarehe yapo, na sisi tunaambiwa tusome tarehe ili tujifunze, tupate ibra, mazingatio tupate. Na ndio maana ukisoma Qur'ani 90% kuna visa mle, 90 yani visa. Mtume anazungumziwa visa vya waliopita ili apate mazingatio. Sasa kama mtume kazungumziwa za mitume wenziwe, sisi tunatakiwa tuzungumze visa vya masahaba ambao ni watu watakatifu ili tujifunze. Almuhim, jamaa alipewa bendera, tutasema alipewa bendera khalifa wa kwanza aende akaifungue ngome ya Khaibar, akapambane na Mayahudi pale. Alipotoka na msafara, alipofika akaona vipande vya mababa, akarudi.
Akarudisha msafara, sema kuzito, Bwana Mtume kule hakuendeki, kuzito. Haya yamo katika tarehe, sio mashia wanazungumza, tarehe, matukio haya, tukio la Khaibar wanalizungumza ni katika mambo yaliyotokezea, wa ila lifutwe liwe hali lifanye kama vile tarehe irudi nyuma kwamba hili jambo halikuwahi kutokezea, hapa ndo watasalimika. Lakini la, limetokezea hili. Sasa tukitaka kuwasoma mashujaa watu waliokuwa na Mtume, sitabidi tusome hivi vita. Tukisoma hivi vita ndo tunakumbana na haya kwamba alipewa mtu bendera na jeshi kamili akashindwa kwenda, akasema hakundeki, kabidi arudi. Siku ya pili akapewa mwenziwe, wa pili aende, na yeye akasema kama akashindwa mwenzangu wa kwanza mimi siwezi. Halafu kwenye vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunna, alhamdulillah, walikuwa ni munsifun, waandishi wanasema kwamba amerudi, huwa yujabbinu ashaba wa ashabuhu yujabbinuna, yeye anawaambia watu wake, bwana hawa ulionipa bwana Mtume ni woga, na wale wanasema la, huyu kiongozi mwenyewe ndio mwoga, sio sisi. Anaambia huyu uliotupa yeye ndio mwoga, sio sisi, sisi tuko tayari. Yani katika vitabu imeandikwa hivyo, yujabbinu ashaba, anawaambia nyewe jubana, nyewe mwoga. Wakarudi jamaa wote, Khaibar ikabakia jamaa na wanafurahia, sema jamaa wameshindwa. Lakini angalia hapo hapo tunapokuja kwa ndugu zetu wakituthibitishia kwamba masahaba walikuwa hivi hivi, wanatuthibitishia kwa aya nzuri ukisoma Muhammadun Rasulullah, sahihi Muhammadun Rasulullah. Halafu wanasema vipi? Hebu sema halafu walladhina ma'ahu ashiddau ala man? Ashiddau ala al-kuffar. Sasa hawa wametumwa kama kafiri, mbona hawajaonesha hii ashidda, shida kwa makafiri? Ukiambiwa nenda wewe utakiwa uende, hujui ukifa usipo, si umetumwa na Mtume? Ashidda. Tuachane na hiyo aya na mambo mengine mengi yani. Wakarudi, Bwana Mtume kalala hana raha. Siku tatu tumekaa hapa tupigane vita. Na hii yote Bwana Mtume pengine atakuwa asije akaambiwa kwamba anamtanguliza ndugu yake katika kila jambo, wengine hawapi fursa. Unaweza ukasema hivyo, sina sisi tungepewa bendera tuoneshe nguvu zetu, tulikuwa hatupewi. Na ndio maana akawa anaonekana yeye tu. Wengine wanatuambia humu katika ndugu zetu wanasema Ali alikuwa anaonekana shujaa kwa sababu alikuwa akitangulizwa yeye, wengine hawatangulizwi. Hii vita ya Khaibar watu wametangulizwa, watu wametangulizwa na vita haijapiganwa, wameshindwa. Mtume analala anasema kesho tutampa mtu bendera. Halafu akasema rajulun, mwanamme, hajamtaja kwa jina, tutampa mwanamme, rajulun, mwanamme, tutampa mwanamme bendera. Huyu mwanamme huyu akataja sifa zake tu, karar ghairu farar, huyu akenda harudi, hakimbii kwenye mapigano. Lakini ana sifa nyingine nzuri, Kwanza anapendwa, angalia, anapendwa, yuhibbu Allahu wa rasuluhu. Kwanza anapendwa, anapendwa na Mungu na mtume wake. Baba yake Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha alikuwa akipendwa na Mungu na mtume wake. Sijui kama tunapata riwaya ya uhakika sahihi ambayo ina maneno haya kwa sahaba mwingine yoyote, yana uthibitisho huu, yana tauqii hii, anapendwa. Sijasoma hii nyingine kwa sababu nyingine ni maarufu. Sote hapa tunaweza kusema sisi Mungu anatupenda na mtume anatupenda. Au afwan, sote tunaweza kusema tunampenda Mungu, tunampenda mtume. Hii haina shaka, sote tunadai hivyo. Kila Muislamu anadai hivyo, anampenda Mungu, anampenda mtume. Lakini je, tuna uthibitisho kwamba wao wanatupenda? Ali ana uthibitisho huo kutoka kwa ulimi ambaye Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Ali ana uthibitisho huo. Sheikh Swaleh, itabidi uvumilie kwa sababu umenikurupua kidarweshi, nazungumza hivi hivi, kwa hiyo tunaweza kuchukua hata lisali moja hapa. Je, wengine wana uhakika huo kama wanapendwa na Mungu na mtume wake? Ali alikuwa na uhakika huo. Tutampa bendera mtu ambaye ana sifa hizi. Vita hakimbii, lakini ye mwenyewe anampenda Mungu na mtume, lakini vile vile Mungu na mtume pia wanampenda mtu huyo. Watu wamelala, kila mmoja usingizi hapati, kila mmoja anataka awe yeye. Lakini si mmeshapewa tayari nyinyi? Nyinyi mmeshapewa tayari, haiwezi kurudi tena hiyo mara ya pili, hiyo fursa. Nyinyi mmeshapewa tayari. Asubuhi kumekucha, watu wameswali swala ya asubuhi. Mtume anakagua jeshi. Mbona anauliza yuko wapi Ali? Mbona simuoni hapa? Ambao bwana yuko kwenye hema, ameswalia huko kwa hawezi kutoka. Ha nini? Macho yanamuuma. Hawezi kutembea, macho yanamuuma. Mbea aletwe, mleteni. Akaletwa Ali mwenyewe akamtibu. Si ndio Nahjul Balagha anasema at-tabibu ndawaru bitibbi. Mtume alikuwa ni tabibu, anatembea na dawa zake, anatembea na mitishamba yake. Sasa hivi zinaitwa dawa za kisunna, anatembea nayo mwenyewe mitishamba yake. Tabibun dawarun bitibbi, alikuwa ni tabibu ambaye akizunguka na dawa zake. Akaletwa Ali ibn Abi Talib, akachukua mate yake matakatifu masafi, halafu akampangusa nayo ya uso. Anasema yale macho yalikuwa yanaona kama ya paka, hajawahi kuona kama baada ya dawa ile alofanywa na Mtume, na hajapata kuumwa tena na macho mpaka ameondoka duniani.
Muhammad wa ali Muhammadin salawat.
Haya, msema ha, ushanifanyia dawa, kuna nini? Anambia kuna nini? Kamata bendera hii, nataka usirudi mpaka uifungue ile Khaibar.
Akatembea hatua kadhaa, akamwambia nipe watu, akamwambia hawa hapa. Akatembea alafu akageuka, naenda kuwapiga hawa kwa nini? Akamwambia mpaka hata yashhaduna an la ilaha illa Allah, mpaka walete shahada hao. Akaondoka akaenda kuifungua Khaibar, na mambo mazito yaliyotokezea kikao kifupi hichi. Huyu sasa, fadhila hizi kuna sahaba mwingine anazo. Ndio maana sisi Mashia tunasema Ali alikuwa ni mbora katika ushujaa, ni mbora kuliko sahaba mwingine wote. Katika elimu ni mbora kuliko mwingine yoyote, kwa ushahidi wa masahaba, kwa sababu mtu anathibitishwa ni mbora katika vitu hivi: ushujaa, elimu, uchamungu. Si utajiri. Utajiri si kigezo cha ubora. Ushujaa, elimu, uchamungu, hivi ndio vigezo. Hivi vyote Ali hajapitwa na mwingine katika masahaba, hajapitwa katika elimu. Wenyewe masahaba wanasema, mmoja anasema mata rasul walam yaarifna abba, mata rasul walam yaarifna abba, Mtume ameondoka bado kalima abba hatujalipata maana yake, wa fakihatan wa abba. Khalifa anasema hivyo, anaenda kwa Ali ibn Abi Talib. Khalifa anamwambia hebu hii hapa mepitiki, hapa sijapajua hapa, wa fakihatan wa abba. Fakiha tayari mmeyajua ya maembe, maparachichi, lakini abba hii haijakaa vizuri na mtume ameshakufa. Sahaba khalifa anarudi kwa Ali ibn Abi Talib. Ali anaambia mbona hii ni basit? Anaambia hebu endelea mbele. Anamwambia mataan lakum wa lian'amikum. Akamwambia subiri sasa hapa, fakihatan lakum wa abba lian'amikum. Fakihatan lakum, hamjafahamu ndio maana sauti ndogo hii. Fakihatan lakum wa abba lian'amikum. Akamwambia matunda, Mungu ameweka tafsiri ya hii, alijua kama watu watatatizika hapa, kwa hiyo akaweka hapa hapa maana yake. Fakiha ni kwa ajili yenu nyinyi, ndio matunda. Wa abba ni majani, haya ni kwa ajili ya wanyama wenu, ndio fakihatan lakum wa abba lian'amikum, wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Huyu khalifa. Mwingine asema ma abqani Allah fi mu'dhalatin laysa fiha bal hasan, Mungu asije akanibakisha nikapatwa na mushkil halafu Ali hayupo. Si mashia wanaosema hivyo, ni ahlu sunna. Vitabu vya ahlu sunna vinasema hivyo. Hayo maneno yamezungumzwa na makhalifa ambao walikuwa wakirudi kwa Ali ibn Abi Talib katika upande wa elimu. Lakini je, tumepata sehemu Ali amerudi kwa sahaba yoyote kuuliza mushkil? Amerudi kwa yoyote? Amekwama Ali, kuna jambo halijui, halafu akenda akauliza? Tarehe haijatunukulia hilo kwamba kuna siku alitatizwa Ali baada ya kufariki Mtume, alitatizwa, alipatwa na mushkeli fulani, akenda akauliza kwa mmoja wa masahaba. Hilo halipo. Yeye alikuwa akisema saluni, Kabla an tafqiduni, niulizeni kabla hamjanikosa, kabla sijafa. Mtume ameshaondoka, mimi ndo mrithi wake. Nikija nikiondoka na mimi mtasumbuka. Saluni. Katika moja maneno mengine anasema, laiti ningepewa nafasi, laiti jamaa wangenipa nafasi nikatulia katika ukhalifa vizuri, basi ningetoa fatwa watu wa Taurati kwa kutumia Taurati yao, watu wa Injili nikawafutia masala kwa Injili yao, wa Zabur na Zaburi yao, na Quran na Quran yao. Halafu kila mmoja ataenda kweli, atarudi asema kweli Ali ametufutia kwa haki, lakini jamaa hawajanipa nafasi. Alipoingia tu kwenye ukhalifa akapelekewa fitna ya vita vya Jamal. Hajamaliza hata mwaka kwenye ukhalifa, acha miaka 30 ya makhalifa waliotangulia, acha kipindi hicho, acha kipindi hicho, kipindi hichi ambacho kinachoambiwa ndo wamekuwa khalifa yupo rasmi, jamaa wameenda kutoa bai'a kwake, wameenda wenyewe nyumbani kwake. Anasema vipi? Famarania illa alayya wannasu alayya ka'urfi adh-dhab'i yansaluna alayya min kulli janib mujtami'ina hawli karabidhati alghanam. Nasema naamka alfajiri, watu wamezunguka nyumba, wenyewe wamekuja kutoa bai'a. Laula hudhuru alhadir, anasema hivyo, laula hudhuru alhadir wa qiyamu alhujja biwujudi an-nasir, kama si watu kuja nyumbani wenyewe, la alqaitu hablaha wala sakaitu, lakini wamekuja wenyewe, nikawakubalia mimi, nikamwambia sawa, hamna tatizo, lakini hawajanipa nafasi. Baada ya miezi 8 tu, fitna ya vita vya Jamal vinapiganwa, vita vya Jamal havijamaliza vya Jamal, ndani ya miezi 6 vinapigana vya Siffin. Miaka 3 watu kula korika Siffin, watu wamehama, Amir ametoka, ameuacha mji wake Kufa, hana muda, watu wako vitani, vita vya Siffin. Upande huu jeshi la Muawiya. Sasa na hapa sijui tutakuwa tunatukana ya Rabbi Maulana. Huku upande huu yuko Muawiya ibn Abi Sufyani sahaba, na kwa baadhi ya vitabu vya ndugu zetu katibul wahyi, mwandishi wa wahi pia alikuwa Muawiya. Kuna baadhi ya wahyi Maulana umeandikwa na Muawiya uliokuwa ukimshukia bwana Mtume, miongoni mwa waandishi. Huku yuko Muawiya, huku yuko Amru ibn As na masahaba wengine wengi. Huku yuko Amirul Mu'minin Ali, yuko Ammar ibn Yasir, yuko Malikul Ashtari. Wako upande huu wanaenda kupigana vita vya Siffin, katika vita ambavyo wamekufa watu wengi, masahaba wengi wa Mtume. Ni vita hivi vya Jamal na Siffin kuliko vita vyote ambavyo alipigana Mtume mwenyewe tokea anaeneza Uislamu. Vita viwili ndivyo alivyokufa masahaba wengi kuliko vita vyote vya Mtume. Tarehe inatuambia hivyo, vita vya Jamal, vita vya Siffin. Hawa waliokufa wote masahaba hawa, hii damu nani aenda kuulizwa? Ijtahadu, walifanya ijtihadi wale waliokufa, ina maana akhtau, au walioua ndo akhtau, watapata sawabu moja. Wale waliokufa pengine ndo wao ndo wako sawa, watapata mbili. Almuhimu mwisho wa siku walouliwa na waloua wote fungu moja, wote hamna mwenye matatizo.
Wote wako sawa, wote waadilifu, kwa neno zuri ambalo linatumika sasa hivi, wote ni waadilifu. Wale waliouawa pale Safin, Osifin, ukenda kule Rika, makaburi ya maswahaba wa Mtume, hufadhul Quran yamejaa Rika, mpakani baina ya Syria na Iraq, yamejaa, sio Madina, yamejaa, likiwepo la Ammar ibn Yasir, wapo pale. Hawa ni waadilifu waliozikwa pale, na wale walioua pia ni waadilifu wote. Sasa tunajiuliza, hili neno adala, hili uadilifu, taarifu yake, imma ndugu zetu wao wanavyotafsiri kwamba tukisema sahaba mwadilifu ni kwamba imma hakosei, akishakuwa ni sahaba hafanyi tena makosa, ima ni hivyo au la. Mbaya zaidi pengine ndio inatumika, ni mbaya zaidi kwamba la, anakosea, lakini hata akikosea haiandikwi kwamba ni dhambi, haliandikwi kama ni kosa. Mnafahamu masahaba kwa ndugu zetu ni kwamba imma hawafanyi makosa, wakisema hivyo watakuwa wamepeleka daraja ya isma, ni masumun, wamelindwa na hamna anayesema hivyo. Au la, ya pili, wanafanya makosa lakini wakikosea masahaba wa Mtume kwa mtazamo wa ndugu zetu haliandikwi kama ni kosa, tayari lakad radhiya Allah anil mu'minin, kwamba wamesharidhiwa. Yani maana ya kuridhiwa ni kwamba wao hata wakikosea kwao si kosa. Yani hata akimpiga mwenzio kofi akaanguka, ataambiwa huyo amemwagia maji akanywa. Itatafsiriwa hivyo, haambiwi amempiga. Yani akatokezea sahaba akachukua bakora akamchapa mwenziwe, haambiwi kama amempiga. Si mnaelewa? Halihesabiwi kama ni kosa lile, kwamba wameshasamehewa. Na toba anasema hii ni mtume tu ndo aliambiwa hivyo, kwamba Mwenyezi Mungu ndo alimwambia mtume kwamba Mungu amesha liyaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Ni mtume tu ndo aliambiwa hivyo. Sasa labda na masahaba waingie hapo yani. Na ndio maana tukio la Khalid ibn Walid ambalo alimuua Malik ibn Nuwaira ambaye ni sahaba pamoja na wafuasi wake, haichukulii kwamba yeye alifanya kosa. Kwa hiyo ili tusizozane na ndugu zetu ni hivyo. Sisi tunasema la, mtazamo wetu kwamba masahaba ni wanadamu. Yule ambaye hatofanya makosa atabakia kuwa ni msafi, na aliendelea kuwa ni msafi. Lakini kama itatokezea atateleza, na hiyo ndo akili na ndo mantiki na ndiyo Qur'an. Kama itatokezea atateleza, atafanya kosa, basi atabebeshwa ule mzigo wa kosa lake, ila Allahumma akapate msamaha tena kwa mtume huko kwenye haudhi huko, akaombewe huko. Lakini huku sisi tutamuhesabu huyu kama amekunywa pombe, tutamwambia fulani amelewa, fulani ni mlevi. Kwa hiyo kama hukumu ya mlevi ipo, anatakiwa apatiwe. Na ndio maana wakachapwa baadhi ya watu ambao walilewa kipindi cha Khalifa Umar, aliwapiga viboko. Kwa nini? Kwa sababu walienda kinyume. Ukisoma tarehe, Khalifa Umar aliwapiga masahaba wengi viboko kwa kulewa. Kwa nini aliwachapa? Kama tayari wale wakifanya yale makosa, siko, kwa nini walichapwa?
Kwa hiyo ndugu zetu watuelewe hivyo, sisi msimamo wetu ni huu. Hawa wanadamu tukisema walikimbia pale Uhudi wakamuacha Mtume, walifanya makosa. Sasa wameandikiwa dhambi, hawajaandikiwa dhambi, hii ni hatua nyingine, lakini hatua ya kwanza ni kwamba walikosea. Sisi hatuwezi kukubali kulazimisha kwamba la, hawakosei. Hapana, sisi tunasema aliyokuwa hakosei ni Mtume, lakini pamoja na hivyo wao wanasema anakosea, ni mtu wa kawaida. Angalia akili hii. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sisi hatuwezi kukubali hilo kwamba hawakosei. Ni itikadi yetu, ni itikadi yetu kwamba wao ni wanadamu na walikuwa wanapatia pale ambapo pakupatia wanasifiwa, na pale ambapo wameteleza kama wanadamu wanaambiwa hapa wameteleza. Sasa wameandikiwa madhambi, hawajaandikiwa madhambi, hiyo ni hukumu. Sisi hatuhukumu. Sisi tunahesabu kila kitendo hichi ni kosa au ni sawabu. Ni kosa, basi tunaambia hapa amekosea fulani, hata awe nani, tuambia hapa amekosea. Kwa hiyo baba yake na Bibi Zainab ni huyu mtu ambaye sisi kutokana na dalili za Qur'an na hadithi na matukio ya kihistoria yanaonyesha kwamba yeye ni mtu mbora kuliko sahaba mwingine yoyote, na si mwingine ni Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Muda umeisha na bado hatujafika kwa mama yake, tumefika kwa baba yake tu. Sasa tukifika kwa mama yake anahitajia na yeye dakika 40, halafu na Zainab mwenyewe anahitajia 40. Sasa tutafika saa 8 kamili inshallah. Tuishie hapa ili Maulana akipata nafasi, japo kesho Jumatatu mchana atatusomea majlis au ataangalia, ili tufaidike na majlis ya Bibi Zainab salatullahi wasalamuhu alaiha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.